Vile vile alikuja bwana kwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu safari moja akamwambia, lima kathuratil fitanu fi ahdika, mbona fitna zimekuwa nyingi katika zama zako? Walam takun kadhalika fi ahdi Abi Bakr wa Umar, wakati wa Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar hazikuwepo hizi fitna, mbona zimekuwa nyingi wakati wako? Sikiza jawabu lilomtoka al-Imam Ali radhiallahu anhu, aliwaambia kana Abu Bakr wa Umaru amiraini ala mithli. Asema Abu Bakr na Umar walikuwa ni maamiri, ni viongozi kwa watu ambao kwamba ni mfano wangu mimi, yani sisi ndo tulikuwa raia wao. Asema wa ana al-yawm amirun ala mithlik, asema na mimi leo ni amiri kwa watu sampuli yako wewe. Kwa nini kusiharibike, kusiwe na fitna? Wakati ule tulikuwa ni sisi masahaba wa Mtume tuliotoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndio maana Saidina Abubakar na Saidina Umar hawakupata shida, imara yao ilikuwa ni nzuri. Lakini sasa katika uongozi wangu raia ni kina nyinyi, kwa nini kusiwe na fitna? Kwa nini kusichafuke? Kwa hivyo kaifa ma takunu, vile mtakavyokuwa, yuwalla alaikum. Mwenyezi Mungu ashatuambia kitambo, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna lahum barakatin minas samai wal ard. Lau ingekuwa watu wa miji wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajipamba na sifa ya iman, wakajipamba na sifa ya takwa, wakamtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, baraka zingekuwa zinawateremkia. Lakini haikupatikana imani kwao wala haikupatikana takwa kwao. Kutapatikana baraka ama kutapatikana nikma? Kutapatikana baraka ama kutapatikana shida? Sharti ushaekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqau. Hukulifata sharti, hutopata natija yake. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe yaliyokuwa katika nafsi zao. Tubadilishe hali zetu, tusuluhishe hali zetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Aslih ma bainaka wa baina rabbik au ma bainaka wa baina maulak yuslih Allahu ma bainaka wa baina alkhalq. Tengeza yaliyokuwa kati yako wewe na Mola wako, Mwenyezi Mungu atayatengeza yaliyokuwa kati yako wewe na mja mwenzi.